Dr. Willbrod Slaa ambaye ni mwanasiasa mkongwe katika taifa la Tanzania na yako mengi. Kiongozi, habari za wakati huu?
Salama baba, salama, habari yako?
Salama kabisa. Sawa, kubwa zaidi Dr. Slaa huyu ni mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania ambaye tunaona umepitia maeneo mbalimbali na kilipia siasa ambazo umezifanya kwa balozi na mengine mengi kama hivyo. Kuna ujumbe ambao tumeona, nimeshuhudia ujumbe ambao umeutoa hasa kwa vyama hivi vya kisiasa katika tathmini, lakini hasa ukiangazia vile vyama vya upinzani kwamba kwa sasa vinaonekana kukosa mvuto. Nini ambacho umekibaini Dr. Willbrod Slaa kama mwanasiasa mkongwe nchini?
Sidhani kama kauli yako ni sahihi na nimeona imenukuliwa katika nafasi mbalimbali. Mimi ni kile ambacho mimi juzi nimekisema, lakini kikatafsiriwa kwa namna tofauti. Nilisema vyama vya siasa kaonyesha njia ni kuongoza, sio kusubiri na kusema wananchi. Nilikuwa najibu hoja ili wananchi wachukue jukumu, na mimi nikasema kwamba wananchi wanahitaji kuongozwa kwa sababu vyama vifanyike kwa sababu kuna anayeongoza. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo kauli, sidhani kama ni kauli yangu.
Sawa. Sasa unafikiri nini sasa vyama vya siasa vinapaswa kufanya hasa tukiwa tunaendelea katika chaguzi mbalimbali nchini Tanzania?
Vyama vya siasa vina jukumu la kufanya, kwa sababu kazi ya kwanza ya vyama vya siasa ni kuandaa wanachama wake. Kazi ya vyama vya siasa wanachama wake wa nyakati za uchaguzi kuwa mstari wa mbele wake kuchukua dola. Ndio kazi ya vyama vya siasa na ndio kazi ambayo CCM inafanya. Kwa hiyo ni lazima vyama vya siasa kuongoza. Wananchi hawawezi kwenda, hatuwezi kuwa na kiongozi kwa kila nyumba moja moja. Ni uongozi imara wa vyama, ili kama tunataka kuwa na serikali imara tofauti na serikali ambayo imetuongoza kwa miaka 60, ni lazima kutokee chama imara ambacho kitatutangulia na kutu ukombozi.
Na hicho chama imara ambacho nakizungumza kinatokea kwa namna gani hasa kiujumla?
Mimi sijui kinatokeaje, lakini mimi ninachojua ni kwamba Tanzania ni nchi iliyojengwa na katika sheria yetu kuna chama kinaitwa chama tawala, kuna vyama vinaitwa vyama vya upinzani. Refu tunajua vyama vya upinzani vilivyo makini, vyama vya upinzani ambavyo si makini sana, viko ambavyo kazi yake ni kulinda chama tawala. Sasa ni juu ya mtu ambaye unafanya utafiti kuangalia kila kura gani. Msingi wa kwanza mnatia ajali. Uchaguzi hautokei kwa bahati mbaya. Uchaguzi unatokea kila baada ya miaka inayojulikana, na kwa kweli wa serikali za mitaa unatokea kila baada ya miaka 5. Uchaguzi mkuu unatokea kila 5. Sasa ni jukumu la vyama vya siasa ndani ya miaka 5 kuwa na programu zao mbalimbali kuhamasisha wananchi, kuwaandaa wananchi wao kwa uchaguzi na kadhalika. So, ukitaka kuvizungumzia lazima sasa kufanya analysis ya kila chama. Kuna vyama viko kwa nchi nzima. Najua kwa historia yetu kuna vyama viko kwa maeneo. Kwa Tanzania mnajua kuna vyama viko Zanzibar zaidi kuliko bara. Kuna vyama viko bara lakini viko kwenye maeneo fulani fulani ya bara. Kwa hiyo njia jumla, ukitaka kutenda haki lazima uangalie kila chama na jinsi ilivyoandaa ambapo ipo.
Sasa Dr. Slaa, kwa hivyo ambavyo unazungumza na okay, umezungumzia hapo uchaguzi wa mwaka 2019. Kumbuka kwa sasa tuna tume huru. Nafikiri nini ambacho ungependa kuambia sasa wanasiasa?
Labda nianze na kukuuliza ili wananchi wajue, wewe mwenyewe ile sheria umesoma.
Ndio. Ndio.
Alafu ukishaniambia umeisoma nitakuuliza nini kinaifanya tume kuwa huru.
Ndio Dr. Slaa, tunataka kufahamu kutoka kwako. Umezungumzia uchaguzi wa mwaka 2019 kwa namna ulivyokuwa na sasa tuna tume huru. Unafikiri nini ambacho ungependa kuambia sasa wanasiasa kiujumla katika kuelekea chaguzi zijazo?
Asante na kushukuru sana, labda nilikugeuzia kibao.
Ndio.
Lakini ningependa zaidi Vya habari viwasaidie wananchi, kwa sababu kinachoitwa tume huru ni kuchomekwa neno linaloitwa tume huru kwenye sheria ile ile ya zamani.
Ndio. Sawa.
Ukiweka pombe ya zamani, ile ya zamani inageuka kuwa mpya.
Dr. Slaa nakusikiliza.
Ndio nimekuuliza swali sasa, kwa sababu ni manufaa ya wananchi, niseme lile neno limegeuzwa. Kinachofanya tume kuwa huru jina tume inakuwa huru kwa muundo wake wa kazi. Ni kweli kuna kitu kipya kidogo, kwa maana ya kwamba sasa kuna watu wanaitwa kamati ya kusaili. Ndio kitu pekee kipya kimewekwa katika. Tatizo la msingi ni kwamba Watanzania hawasomi, vyombo vya habari hamchambui. Kwa hiyo labda haya mnayauliza sasa, mungekuwa mmeshafanya utafiti wenu saa hizi mungekuja na maswali zaidi kuliko hilo maswali ambayo mnataka kwangu.
Kwa ndio.
Lakini msingi wa kwanza kabisa, tume haigeuki kuwa huru kwa sababu kumbuke kwamba tume ya uchaguzi kwanza inavyotekelezwa sasa ni kinyume na hata sheria ya wao,
Kwani wakati sahihi wa kufanya tathmini ni upi? Si bado uchaguzi haujafanyika ili tuweze kushuhudia kuhusiana na tume hiyo. Kwa nini watu wamekuwa na majibu kabla ya kufika wakati huo wenyewe? Unafikiri kwa nini?
kwa sababu tunajua kama tume sio huru haiwezi kuwa huru.
Kwa nini?
Kumbuke kwamba kuna chama kimoja ambacho chenyewe kama vilivyo vyama vingine, lakini chenyewe ndio kinasimamia uchaguzi.
Ndio.
Unapataje uhuru katika hiyo? Hakuna duniani kote kinachofanyika kitu cha namna hiyo. Mamlaka iliyoko ambayo ndio inasimamia wakati wa uchaguzi inapaswa kuwa pembeni. Kwetu sisi Mchengerwa ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi alimwambia una kifua kipana, tuna hakika utaweza uchaguzi wa mwaka 2014. Kumbuka haya ambayo yapo na yako kwenye rekodi. Waandishi mlipaswa kuwa mmeyachunguza, alafu saa hizi ndio mnaniuliza ili wananchi waweze kupata elimu sahihi, lakini hakuna anayeyagusia hayo. Kwa hiyo pale automatically aliyewekwa pale aliwekwa kulinda maslahi ya Chama cha Mapinduzi, sio maslahi ya Watanzania. Ndio maana katika nchi zenye haki uchaguzi huu wa chini unasimamiwa na wazee wastaafu, hausimamiwi na serikali. Wazee wastaafu ambao wameshamaliza kazi zao, hawalipwi tena na serikali, huwezi kwenda kuwashawishi kwa chochote, ndio anapewa kazi ya kusimamia. Sasa tazama taarifa ya juzi ya Mchengerwa, yaani tumegeuzwa watoto wadogo. Anatuambia kwamba jioni baada tu ya siku ya kujiandikisha, anatuambia ni watu 32 milioni ndio waliojiandikisha. Nchi hii kuna maeneo mengi, hata saa hizi mimi na wewe tunaongea, kuna maeneo hata kupata mtandao ni shida. Jioni ile ya kufunga uandikishaji, waziri alipata wapi taarifa hiyo?
Ile ni Dr. Slaa, ile ni mamlaka na tayari tathmini wamekwisha kuifanya. Wewe kwa nini unahoji?
Wala sio mamlaka, hakuna mamlaka.
Wewe kwa nini unahoji?
Nchi inaendeshwa na sheria, nchi haiendeshwi kwa mamlaka ya binadamu.
Na aliyetangaza ni waziri mwenye dhamana kiongozi.
Sasa tatizo ndio hilo nia, kwa sababu mnaabudu waziri, kwa sababu ni waziri ametangaza, kwa hiyo ni Mungu ametangaza. Lakini sisi ambao tunajua sheria tunaangalia huyo aliyetangaza ni mkweli kiasi gani kutokana na mazingira ya nchi.
Ndio. Na
Kwa mazingira ya nchi unapataje zile taarifa kama sio kudanganya Watanzania?
utamjuaje mtu ni mkweli au ni muongo, Dr. Slaa?
Ukweli na uongo unajulikana kwa sababu vigezo vya ukweli na vigezo vya uongo vinajulikana nchi nzima. Sasa hivi, hata sasa hivi mimi na wewe, hebu naenda piga simu kwenye mikoa kadhaa kama utapata mtandao, alafu mtu anakuambia na mbili amepataje? Ana mtandao wa tofauti au huu ambao sisi tunatumia?
Ndio dokta.
Kwa hiyo hivi ndio vitu vya kutazama. Ili hebu tazameni tu Watanzania, mfungue akili zenu, msiweke hivi.
Ndio.
Umetunga sheria inayoitwa sheria ya usalama wa taifa. Sheria ya usalama wa taifa, tulikuwa na sheria nzuri sana huko nyuma. Kwa uhuru tumekuwa imeendeshwa kutoka, lakini baadaye kwenye miaka ya 90 tukapata sheria ya usalama wa taifa.
Sawa, Dr. Slaa, tunaelekea katika chaguzi hizi zijazo. Nini ambacho ungependa kuwashauri hasa wanasiasa na vyama vyao kwa ujumla, hasa na wananchi kwa ujumla?
Mimi nadhani kwa hapa tulipo, kwa sababu vyama vya siasa vilishakubali kuingia, vijiandae Vijizatiti kikamilifu kila chama pale, ni viweke na ushahidi kamili wa pale vinapopata vikwazo, ili duniani baadaye tunapopiga kelele tuwe na ushahidi kamili, tusipige kelele kama watu ambao hawajaenda shule. Kwa hiyo kila chama kijizatiti, kifanye kazi, kijiandae kikamilifu, napokutana na vikwazo, vile vikwazo vyote vitathminiwe, alafu viwekwe hadharani duniani, dunia nzima ijue kwamba Tanzania sio nchi ya demokrasia.
Dokta, sisi tukushukuru sana, asante kwa kuungana nasi katika Kiss Report hii leo. Bila shaka tumezungumza mengi na umetoa elimu pia masuala mengi ambayo pia Tanzania wameweza kufahamu, hasa kile ambacho tumeweza kujadili.